Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu tena kwa siku hii ya leo kuendelea na kipindi chetu cha mafundisho ya kibiblia. Nadhani wengi wenu mnaonisikiliza mumetoka mbali nami katika mafundisho mbalimbali ambayo tumeendelea kuyafundisha kutokana na mambo ambayo yamekuwa yakienda katika mafundisho yasiyofuata kanuni wala sheria za kusoma Biblia. Kwa hiyo kumekuwa na mkanganyiko mwingi sana. Theolojia zimetoka nje ya Biblia. Na watu wamekuwa na maswali wanashindwa kuelewa kwa sababu wameyasikia mambo kwa muda mrefu. Sasa unapojaribu kuwaeleza kwamba jamani, Biblia inasema hivi, wengine wanakuwa wakali sana, hawataki kusikia, lakini bado ni hiari. Neno la Mungu sio la ugomvi. Ukiamini unavyoamini amini, lakini Mungu ametupa neema ya kujaribu kufunua Biblia inavyosema, sio mapokeo. Mapokeo yametawala kwa miaka mingi, lakini Mungu atusaidie kwenda na neno la Mungu. Leo nataka kuzungumza juu ya somo lingine ambalo limeleta mkanganyiko mkubwa sana, nalo ni kuhusu nafasi ya Israeli katika wokovu. Je, Israeli wana nafasi gani katika wokovu, katika kanisa kwa kipindi tulicho nacho? Taifa la Israeli lina nafasi gani? Kuna mafundisho mengi yasiyoendana pia na neno la Mungu. Na jambo hili linasimamiwa sana na andiko moja kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 11 ule mstari wa 25 na wa 26. Haya ni maelezo ya Paulo. Anasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii, ili msijione kuwa wenye akili, ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa wa asili. Hivyo Israeli wote wataokoka, kama ilivyoandikwa, Mwokozi atakuja kutoka Sayuni, atamtenga Yakobo na maasia yake. Na hili ndilo agano langu nao, nitakapowaondolea dhambi zao. Katika andiko hili limejenga hoja kubwa sana kwamba Yesu atakapokuja ndipo Israeli wote waliomkataa, maana Israeli sasa hivi hawana kanisa, wengi wamemkataa. Taifa la Israeli wanaendeleza imani yao ya Kiyahudi tangu walipomkataa Yesu wakati ule hata sasa. Kwa hiyo mafundisho ya watu wengi wanaamini kwamba Yesu wakati wa kurudi atarudi kwa Israeli, nao watamuona, wataomboleza, watatubu, wataokoka wote. Lakini kweli ndivyo huu mstari una maana hiyo? Paulo amenukuu maneno haya kwamba mstari wa 26, hivyo Israeli wote wataokoka kama ilivyoandikwa. Ananukuu maneno kutoka mahali, sio yeye, amenukuu. Na maneno haya anavyosema kama ilivyoandikwa, kwa kanuni ya kusoma Biblia tunarudi kule alikonukuu, ndivyo alivyosema, ndivyo ujumbe huu ulivyosema. Tunaona katika Isaya sura ya 59 ndiko alikochukua maneno haya. Isaya 59 ndiko maneno haya yametokea, mstari wa 20. Je, mstari wa 20 unasemaje? Isaya 59 unasema, Isaya alitabiri hivi, na mkombozi atakuja Sayuni kwao waachao maasi yao katika Yakobo, asema Bwana. Atakuja Sayuni kwao waachao maasi yao. Sio wote, sio wote, wale watakao kubali kuacha maasi, kuacha ukaidi, kuacha kumkataa Yesu, atakuja kwao.
Kwa wale watakaokubali, sio wote, sio wote. Na kuja huko atakuja kwa ajili yao peke yao, atakuja kwa ajili yao peke yao kwa wakati wao maalumu? Hapana. Yesu alishakuja na ameleta neno kwa watu wote. Yesu alipokuja hakuja kwa Israeli, alikuja kwa ulimwengu. Unaposema ulimwengu, na Israeli imo ndani ya ulimwengu. Ndio maana Biblia inaposema kwamba Yesu alipenda ulimwengu, hakuwatenga Wayahudi kuweka pakando aje kwa mataifa. Alikuja kwa ulimwengu wote, kwa kuwa Israeli nao wamo ndani. Wale watakaokubali wamo ndani, wanaingia ndani ya mpango wa Mungu. Wale watakaokataa wanakataa. Ndivyo Isaya alivyotabiri. Na sio Isaya peke yake. Tukumbuke kwamba katika Agano la Kale kulikuwa na makundi mawili. Kulikuwa Agano la Kale lote limekuwa na makundi mawili. Kuna kundi la Israeli ambao ni taifa la Mungu, alafu kuna kundi la mataifa. Kwa hiyo kulikuwa Israeli na mataifa, Israeli na mataifa. Lakini Isaya anatabiri sasa wakati atakapokuja Yesu kuleta wokovu duniani kama Masihi. Na sio Isaya peke yake. Nabii mwingine aliyetabiri habari hizi ni nabii Zekaria. Tumwangalie Zekaria sura ya 13. Alizungumzia habari hii pia. Zekaria sura ya 13 anasema hivi. Nisome mstari kuanzia mstari wa 7. Amka e upanga juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu, asema Bwana wa majeshi. Mpige mchungaji, nao kondoo watatawanyika. Nami nitaugeuza mkono wangu juu ya wadogo. Hili andiko tu linakuonyesha kwamba lilitimizwa wakati gani. Mpige mchungaji na kondoo watatawanyika, lilitimizwa wakati gani? Lilitimizwa wakati wa kifo cha Yesu. Mstari wa 8. Hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili yatakatiliwa mbali. Mafungu mawili yatakatiliwa mbali, nao watakufa, asema Bwana. Lakini fungu la tatu litabaki humo. Nami nitalileta fungu hili la tatu na kulipitisha kati ya moto, nami nitawasafisha kama fedha isafishwavyo, nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo. Wataliitia jina langu, nami nitawasikia. Mimi nitasema, watu hawa ndio watu wangu, nao watasema, Bwana ndiye Mungu wangu. Tumeona kupigwa kwa mchungaji ni kipindi cha Yesu Kristo alipokuja kukomboa ulimwengu na kondoo kutawanyika. Na andiko na mstari unaofuata anasema kutakuwa na makundi mawili au mafungu mawili, lakini hayo mafungu mawili yatakatiliwa mbali, litatokea fungu la tatu. Mafungu mawili ni mafungu gani? Ni fungu la Israeli na mataifa. Bwana atayaondoa, litatokea fungu la tatu. Hilo fungu la tatu litakuwa ni fungu la namna gani? Ambalo hili fungu la tatu atalipitisha kati ya moto na kulisafisha kama fedha na kuwajaribu kama dhahabu. Hilo fungu la tatu nalo litamuitia Bwana jina, wataliitia jina langu, nitawasikia mimi, nitasema watu hawa ndio watu wangu. Hilo ni fungu gani? Ni fungu la kanisa. Yesu alivunja, hakuna mataifa, hakuna Israeli. Sasa anaanzisha mpango mwingine, kanisa. Kanisa linajumlisha mataifa pamoja na Israeli. Hilo ni fungu la tatu. Mafungu mawili ya kusema hawa ni Wayahudi, hawa ni mataifa lilifutwa. Ndivyo alivyotabiri Zekaria. Kwa hiyo Yesu alipokuja katika ulimwengu na kuhubiri Injili, alifikia kwenye taifa la Israeli. Lakini je, taifa la Israeli walifanyaje? Walimkubali? Hebu tusikie maneno ya Yesu. Tusikie maneno ya Yesu sasa. Katika Injili ya Luka sura ya 14 Injili ya Luka sura ya 14. Yesu alitoa mfano huu, lakini watu wengi wanaweza kukataa, ila Wayahudi walielewa. Mstari wa 16 unasema, akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi, akatuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Habari hii tunaifahamu jinsi Bwana walivyokataa walioalikwa. Akawatuma watuma kwenda vichochoroni, kwenda barabarani, kwenda njia panda, kuwatafuta wale wengine maskini na vilema waje kula karamu ambayo ni mataifa. Walioalikwa ni Israeli, walikataa. Ukiangalia ule mstari wa 24 anasema hivi, maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakaye ionja karamu yangu. Maana wamekataa. Ndio waliokuwa waalikwa, lakini walikataa. Katika Mathayo sura ya 21 Yesu pia alizungumza maneno hayo. Mathayo 21 mstari ule wa alitoa mfano unaoanzia mstari wa 36 kuhusu mwenye nyumba aliyepanda shamba la mizabibu na kulizungushia ugo na kutuma watu waende kupata mavuno, lakini waliuawa. Mfano huu mnaufahamu vizuri ukisoma kuanzia mstari wa 33 mpaka pale 40. Lakini mstari wa 42 Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko? Jiwe waliolikataa washi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Hamjapata kusoma? 43. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu. Anawaambia nani? Wayahudi, Israeli, utaondolewa kwenu, na watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Naye aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tikitiki. Hii ni hasira ya Bwana juu ya watu waliomkataa. Mstari wa 45, wakuu wa makuhani na Mafarisayo waliposikia mifano yake walitambua ya kwamba anawanenea wao. Nao walipotafuta kumkamata waliwaogopa makutano, kwa maana wao walimuona kuwa nabii. Walitambua anatusema ni sisi. Jiwe litawasaga tikitiki, litawavunja vipande vipande. Kwa sababu gani? Ufalme umeondolewa kwao. Je, Yesu amewahi kutoa kauli yoyote ya kutengua maneno haya mpaka anaondoka? Yesu aliwahi kutengua. Katika Luka tumesoma walioalikwa hawataonja karamu. Hapa anasema wale walio ambao ufalme umeondolewa kwao, jiwe litawaangukia na kuwasaga. Je, Yesu alitoa kauli gani ya kutengua maneno haya? Hii ndiyo shida tunayokwenda nayo bila kufuata maandiko. Watu wanasimamia mstari wa Rumi 26, Israeli wote wataokoka kama ilivyoandikwa. Iliandikwaje? Iliandikwa kwamba wale watakaoacha maasi, sio wote, ni wale watakaoacha maasi. Ndivyo Nabii Isaya alivyotabiri. Twende katika sura hiyo hiyo ya 11 ya Warumi ambako tumeanzia na somo letu. Turudi tufuate kanuni ya mtiririko wa habari. Mtiririko wa habari hii unaanzia mwanzoni sura ya 11 mstari wa kwanza.
Hebu nisome kuanzia mstari wa kwanza. Labda ule mstari wa kwanza ni wa kujitambulisha, lakini nianzie mstari wa pili ambao ni maneno ya Paulo. Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliowajua tokea awali. Hapa ni kweli, hakuwasukumia mbali, hakuwakataa. Mungu hajawakataa. Au hamjui yale yaliyonenwa na maandiko juu ya Eliya, jinsi alivyowashitaki Waisraeli mbele za Mungu? Bwana, wamewaua manabii wako, wamezibomoa madhabahu zako, nami nimesalia peke yangu, nao wananitafuta roho yangu. Ndivyo haya yalikuwa ni maneno ya Eliya, akidhani kwamba wote wameuawa, wamebaki peke yake. Mstari wa 4, lakini liye jawabu ya Mungu yamwambiaje? Mungu alimjibuje Eliya? Nimejisazia watu 7,000 wasiopiga goti mbele ya Baali. Kumbe Eliya hakubaki peke yake, kulikuwa na watu wengine waliobaki. Mstari wa 5 anasema, basi ni hivi hivi, ni vivi hivi wakati huu wa sasa yako mabaki waliochaguliwa kwa neema. Wakati Israeli imemkataa Mungu, lakini si wote wako mabaki, si wote. Na hata kuokoka si wote wako mabaki. Watakao muamini Yesu kutoka Israeli wanaitwa mabaki. Mstari wa 6, lakini ikiwa ni kwa neema, haiwi kwa matendo tena, hapo neema isingekuwa neema. 7, imekuwaje basi? Kitu kile ambacho Israeli alikuwa akitafuta hakukipata, lakini wale waliochaguliwa walikipata, na wengine walitiwa uzito, kama ilivyoandikwa, Mungu aliwapa roho ya usingizi, macho hata wasione na masikio hata wasisikie, hata siku hii ya leo. Naona mstari wa 9, na Daudi asema, meza yao na iwe tanzi na mtego na kitu cha kuwakwaza na malipo kwao, macho yao yatiwe giza ili wasione, ukawainamishe mgongo wao siku zote. Waisraeli walimkataa Mungu, na manabii walisema Yesu alikuja kufuta makundi mawili, alete aache awe na kundi moja, awe na fungu moja tu. Katika Injili ya Yohana tukirudi tena katika maneno ya Yesu alisema hivi, sura ya 10, Injili ya Yohana, tukirudi katika Injili ya Yohana, Yesu anasema mstari wa 16, 10:16, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, nao hao nao inanipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako na kundi moja na mchungaji mmoja. Yesu amekuja kuokoa, kukusanya, aweke kundi moja. Wayahudi wanajitenga wao. Yesu amekuja kwa ulimwengu, lakini Wayahudi wanaona wao hawastahili kuwepo katikati ya mataifa. Yesu anasema wapo watu ambao hawamo ndani ya zizi. Wakati huo alikuwa na wana wa Israeli. Yesu bado hajaenda msalabani, anahubiri injili ndani ya Israeli. Anawaambia kuna watu walio nje hawako ndani ya zizi, nitawaleta waingie ndani ili kuwe na zizi moja. Zizi moja maana yake kanisa moja, kundi moja, sio fungu la wa mataifa na Israeli. Hapana, hayo yalifutwa kama alivyosema Zakaria. Na kuwe na kundi moja na kuwe na mchungaji mmoja. Kwa hiyo Yesu hana mafungu mawili, hana kanisa alafu ana Israeli. Wahubiri wengi wanapohubiri leo wanazungumza mambo yanayowahusu Israeli, wanazungumza mambo yanayowahusu kanisa. Haya ni ya kanisa, haya ni ya Israeli. Oh, dhiki ni ya Israeli, hii ni ya kanisa.
Haya mambo yaliyoandikwa yatawahusu Israeli. Oh, Yesu atafika hapa, hii ni toba inayohusu Israeli. Oh, hili ni agano la Israeli, alafu kuna agano letu. Watu wanahubiri mambo ya ajabu. Yesu hana agano kwa Israeli na agano kwa kanisa. Hana mambo ya kanisa na mambo ya Israeli. Mungu Yesu alikuja kuanzisha fungu moja, kanisa moja. Ndio maana tunaita Yesu kanisa ni mwili wa Kristo, sio miili. Ni bibi harusi, sio mabibi harusi. Yesu hana bibi harusi wawili. Yesu hana wake wawili. Hana makanisa mawili, hana miili miwili. Alikuja kuanzisha mwili mmoja, kanisa moja. Hakuna haja ya kutenganisha Waisraeli na Wayahudi. Hakuna wokovu wa Israeli peke yao na wokovu wa mataifa. Wote tunaokolewa kwa kumwamini Yesu na kusamehewa dhambi zetu. Yesu alikufa kwa ajili ya ulimwengu. Waisraeli wanaookoka leo, hao wanaitwa ni mabaki. Hata kama Israeli yote imemkataa Yesu, lakini wapo wanaookoka wanaoitwa mabaki. Sio wote. Tunajaribu kurekebisha Biblia, tunajaribu, hatuwezi kuwapendelea Israeli. Kwa tatizo hilo, watu wameacha mafundisho yaliyopotoka, yamewafanya watu wasiende kuhubiri Injili Israeli. Israeli imetengwa, haina wahubiri wa kuhubiri Injili Israeli. Kwa nini? Upotofu umeingia kwamba Israeli wao ni wa Mungu automatically, wataokoka automatically. Hapana. Waisraeli wanahitaji Injili. Watu wanawaombea Israeli wabarikiwe, ni makosa. Kazi tuliyonayo ni wakuombea Israeli waokoke. Tunahitaji kuwaombea Israeli waokoke, wamjue Mungu, sio wabarikiwe. Baraka walizopewa na Mungu ni za kwao, lakini wanamhitaji Yesu. Tena baraka nyingine za kiroho za kwetu, baraka za kwao ni za kimwili, za mipaka ya nchi na mambo yanayohusu wao, lakini kiroho hawamjui Mungu, wanahitaji Injili. Kwa hiyo Biblia inatueleza wazi, watu wanasimamia mstari mmoja tu wa Warumi 11 mstari wa 26 kwamba Israeli wote wataokoka. Hawaendi katika mtiririko wa habari nzima, wala hawaangalii unabii unasemaje, hata ile nukuu hawajui imetoka wapi. Katika kawaida tunasema unaposoma jambo, unapopata habari, kwa mfano tunasema kuna original na kivuli na fake, au kivuli na copy. Unapokuwa na unapotaka kuielewa kuhakikisha hiki kivuli kiko sahihi, unatafuta original ili ujiridhishe. Kwa hiyo maneno haya anaposema imeandikwa ni kama kivuli. Rudi kwenye original. Hii original iliyoandikwa inasemaje? Ni wale watakao kubali kuacha maasi. Hebu tuangalie tena Paulo huyo huyo ambaye ni Myahudi huyo huyo. Hebu turudi tumsikie katika sura ya 9. Tumsikie sura ya 9 mstari wa kwanza. Nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu, ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu, kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe nihalimishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli, wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Si kana kwamba neno la Mungu limetanguka, maana hawawi wote wa Israeli walio wa uzao wa Israeli. Sikiliza, hawawi wote wa Israeli walio wa uzao wa Israeli. Hawawi wa Israeli wa uzao wote wa Israeli. Hapana.
Inakuwaje? Inakuwaje? Wala hawawi wote wana kwa kuwa wazao wa Ibrahimu, bali katika Isaka wazao wako wataitwa. Mtu katika Agano Jipya, mtu haitwi Israeli kwa sababu amezaliwa Israeli. Agano la Kale mtu aliitwa Israeli kwa sababu amezaliwa Israeli, bila kujali anamwamini Mungu au hamwamini Mungu. Lakini katika agano hili jipya la Yesu Kristo, walio Israeli ni wale walio wa kiroho, wale wanamkubali Yesu. Ina maana kwamba hata wewe unayenisikiliza, ukimwamini Yesu na kukaa ndani ya Yesu Kristo, wewe ni Israeli wa kiroho. Maandiko yanatuambia hivyo. Katika sura hiyo hiyo sasa tunaangalia ikiwa Paulo ni Myahudi, Paulo ni Mwebrania, analia, ana uchungu kwa ajili ya taifa lake la Israeli mpaka anatamani aharimishwe. Kuharimishwa, unajua maana yake? Yuko tayari afanywe haramu, afanywe haramu, aachwe, atupwe, awe haramu, ili tu kwa niaba, ili tu taifa lake liokolewe. Ana maumivu makali kwa ajili ya taifa lake, ana uchungu, yuko tayari kuharimishwa, yuko tayari kutupwa ili taifa lake Israeli waokolewe, kama vile Musa alivyokuwa tayari kufutwa jina lake, lakini watu wa Mungu wasamehewe, wakubaliwe, lakini yeye afutwe. Ndivyo Paulo anavyosema, yuko tayari kuharimishwa. Kama Israeli wote ni wa Mungu, wataokoka automatically. Kwa nini Paulo anataka kuharimishwa? Kwa nini Paulo anataka kuharimishwa kama hawa watu ni wa kuokoka moja kwa moja? Kwa nini? Si kweli. Si kweli. Tumsikie tena Paulo katika sura hiyo hiyo ya 9 mstari wa 27. Anasema, naye Isaya naye atoa sauti yake juu ya Israeli kusema, hesabu ya wana wa Israeli, hesabu ya wana wa Israeli ijapokuwa ni kama mchanga wa bahari, yani ni wengi, ni mabaki yao tu watakaookolewa, ni mabaki yao tu watakaookolewa. Anayesema hivi ni nani? Paulo ananukuu maneno ya Isaya aliyetabiri. Pamoja na wingi wao na kiburi chao na mafanikio yao, lakini watakaookolewa ni wachache, ni mabaki. Mabaki manake baada ya wote kumkataa Yesu, lakini kuna watu ndani yao watamkubali Yesu. Hao wanaitwa mabaki. Ni mabaki tu watakaookolewa. Sasa wewe unaposema wote, unapata wapi? Hata lile andiko linalotumika kwamba wote kwenye asili linasema ni wale watakaoacha maasi, ni wale watakaoachana na uasi. Mstari unaendelea wa 28. Kwa maana Bwana atalitekeleza neno lake juu ya nchi, akilimaliza na kulikata. 29. Tena kama Isaya alivyotangulia kusema au kunena, kama Bwana wa majeshi asingalituachia uzao, tungalikuwa kama Sodoma, tungalifananishwa na Gomora. Bwana asingeweka mpango, asingeachilia nafasi kwamba mabaki, kuwe na mabaki watakaomwamini, akatae moja kwa moja, asiwape nafasi ya mabaki wanaoamini waokolewe. Tungefananishwa na Gomora, tungefananishwa na Sodoma. Hii ndiyo Injili. Hii ndiyo Injili ya Yesu. Yesu hana wokovu kwa ajili ya Israeli peke yao, wala hakufa kwa Israeli peke yao. Hana injili inayowahusu wa mataifa peke yao. Wote Wayahudi na mataifa tunaokoka kwa njia ya kumwamini Yesu na kupata msamaha wa dhambi kwa damu ya Yesu akitusamehe. Hakuna wokovu wa bure bila toba, wa bure bila kumkiri Yesu. Haipo. Inatoka wapi? Theolojia gani? Mafundisho haya yamejaa ndani ya makanisa, lakini yanasomwa wapi? Tunatafsirije Biblia? Kwa nini Waisraeli hawahubiriwi Injili? Hawaombewi wokovu, wanaombewa baraka.
Hebu tusome tena maneno ya Paulo katika sura ya Efeso, Efeso sura ya 2. Biblia inajitegemea. Efeso sura ya 2, Paulo huyo huyo ambaye ameendelea kufundisha akiwa na uchungu kwa taifa lake. Sura ya 2 mstari wa 13. Lakini sasa kwanza ukianzia mstari wa 12 anasema zamani zile mlikuwa hamna Kristo, yani mataifa ambao ni Waefeso walikuwa mataifa pamoja na sisi. Mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli. Hapo zamani kulikuwa na mafarakano kati ya mataifa na Israeli. Mlikuwa wageni wasio na maagano ya ahadi ile. Mlikuwa hamna tumaini, mlikuwa hamna Mungu duniani. Ndiyo ilivyokuwa. 13. Lakini sasa katika Kristo Yesu au katika agano hili jipya, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. 14. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja. Namuona Paulo anavyosema, tuliokuwa wawili ametufanya tuwe mmoja. Wawili gani? Mataifa na Israeli. Akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri. Ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja. Akabomoa, akaondoa sheria, kuwe na mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. 16. Akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali na amani kwa waliokuwa karibu. Injili katujia wote waliokuwa mbali na walio karibu, akatuweka pamoja kuwe na mtu mmoja. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba. Sote tuna njia moja ya kumkaribia yeye. Sio wao wana ya kwao na sisi tuna ya kwetu. Hapana. Alikuja kufanya njia moja, tumkaribie kwa roho mmoja. Haya mafundisho ya mapokeo nimekuwa nikieleza mara nyingi kwamba kuna watu walioanzisha mapokeo miaka mingi iliyopita kutokana na ufahamu wao na ufunuo wao na uelewa wao, wakayaweka katika maandishi. Sisi wengine wote tuna copy na kupaste, tuna copy na kupaste, hatuchunguzi Biblia. Walifanya kazi nzuri, lakini sio katika mambo yote. Biblia ni ufunuo. Biblia ni ufunuo. Hata mimi hapa ninafundisha kitu hiki, kutakuja na mwingine ambaye atapata ufunuo uliozidi juu yangu. Atasema hapa na wewe umekosea. Lakini hebu tuingie katika neno la Mungu. Tuache mapokeo. Mungu hajatenganisha kuwe na watu maalum wa kuokoka tofauti. Eti na Yesu atakuja. Biblia katika Agano Jipya inaposema Yesu atakuja, atakuja haji kwa Israeli, anakuja kwa kanisa. Na Biblia inapozungumza Israeli katika Agano Jipya, anazungumza ni kanisa. Anapozungumza Yerusalemu ni kanisa. Anapozungumza Sayuni ni kanisa. Ana kanisa moja. Tulijifunza kitabu cha Ufunuo sura ya 21. Yesu Ufunuo unapotuambia mke wa mwana kondoo ni Yerusalemu, bibi wa mwana kondoo ni Yerusalemu mpya. Sisi ndio Yerusalemu mpya, makao ya Mungu mapya, sio yale ya zamani. Watu wanaelekeza mioyo yao Yerusalemu na Israeli. Katika sura ya 11 ya Ufunuo, Biblia inasema Israeli wa sasa, aliyepo sasa, Yerusalemu ya sasa iliyopo sasa ni sawa sawa na Sodoma. Soma katika Ufunuo 11 utaona maneno haya. Ni Sodoma na Misri. Watu wanaelekeza mioyo Israeli. Mimi nakwambia kwenda Israeli sio makosa. Hata mimi nikipata fursa ya kwenda Israeli nitakwenda kwa utalii. Lakini watu wanachanganya, wanafikiri wanakwenda kwenye nchi takatifu. Ile sio nchi takatifu. Ilikuwa takatifu katika Agano la Kale.
Agano Jipya, mji mtakatifu ni kanisa, ndio linaloitwa mji mtakatifu, sio Yerusalemu. Katika Galatia 4 anasema ile Yerusalemu ya sasa ni ya utumwa. Ya utumwa. Watu wanakwenda kwa sababu wanakwenda kuangalia nchi takatifu. Kwenda kama utalii ni sawa, hata mimi nitakwenda na mwingine, lakini sio unakwenda kuangalia nchi takatifu. Watu kutokana na mambo haya, watu wanafikiri Yesu atafikia Yerusalemu, hata anapokuja eti atafikia Uyahudi. Maana hawatofautishi Israeli ya Agano la Kale na Israeli ya Agano Jipya. Wanadhani Biblia inapozungumza mambo haya atafikia kule. Yesu hawezi, Yesu hana mwili. Kwanza Yesu hatakuja na mwili. Alikuja na mwili kwa sababu alikuja kukaa na wanadamu. Akija hana mwili, yeye ni roho, hana mahali pa kufikia. Maandiko wanayosoma katika Zakaria atafika kwenye mlima, wanashindwa kutafsiri kwa sababu mlima ni kanisa. Mungu atusaidie sana. Ninazungumzia juu ya nafasi ya Israeli. Je, Israeli ina nafasi gani katika kanisa? Tuwatenge Israeli kwamba wao ni watu maalum, hawahitaji Injili, wataokoka moja kwa moja. Namshukuru Mungu kwamba hata yule aliyesema maneno haya amefundisha somo hili kwa nguvu sana katika Biblia ni Paulo, kwa sababu yeye alikuwa ni Mwisraeli na aliona kuna Waisraeli wenye kiburi cha kujivunia Uisraeli wao, utaifa wao. Amewavunja kwa mafundisho yake akiwakatakata kwamba warudi washuke wamkubali Yesu Kristo. Leo tumebaki sisi tunasema Israeli wataokoka wote, Israeli, haya mambo ni ya Israeli. Nakwambia Yesu hana makanisa mawili. Yesu hatakuja kwa Israeli alafu aje, kama Yesu atakuja achukue kanisa kwenye unyakuo alafu tena arudi mara ya pili kwa Israeli. Je, Yesu ana wake wangapi? Ana bibi harusi wangapi? Ana harusi wangapi? Ana bibi harusi wangapi? Ana wake wangapi? Kama Yesu ameweka ndani ya Biblia hii mambo mengine yanawahusu Israeli, mengine yanalihusu kanisa. Yesu ana makanisa mangapi? Yesu amesema kutakuwa na kundi moja na mchungaji mmoja. Yesu alisema katika Yohana 10. Paulo anasema katika Efeso, tulikuwa wawili, ametupatanisha kuwa mtu mmoja. Ameondoa kibambaza, ni mtu mmoja. Zekaria anasema atayavunja mafungu mawili, atabaki na fungu moja ambalo atalipitisha katika moto, watakuwa watu wake, atawasafisha. Hilo kundi la pili unaloligawa unalipata wapi? Hayo maneno unayoyachukua ya Paulo kwamba Israeli wote, unaiangalia nukuu inasemaje? Ni wale watakaoacha maasi. Usipoacha maasi hakuna nafasi ya wokovu. Yesu, Paulo mwenyewe tumeona anavyojieleza katika sura ya 11, anamshukuru Mungu kwa sababu ni vile vile kama Elia alivyokosea akafikiri nimebaki peke yangu, lakini Mungu alimwambia hapana, hujabaki peke yako, kuna mabaki nimeacha. Wapo watu kama 7,000. Na Paulo anaeleza anasema ndivyo ilivyo hata sasa. Kuna mabaki pamoja na Israeli kumkataa Mungu, lakini wako mabaki watakaoendelea kumwamini. Watamwaminije bila Injili? Watamwaminije bila kuhubiriwa? Watamwaminije tunapowatia moyo kwamba ninyi mtaokoka, mtaokoka Yesu akija? Watamwaminije Yesu? Injili iliyopotoka. Mungu atusaidie. Yesu alikuja kwa ulimwengu. Yesu ni mfalme wa ulimwengu. Yesu ni mwokozi wa ulimwengu. Hakuna, uwezi kutenganisha ulimwengu ukawatenga wengine wakawa nje ya ulimwengu. Yesu alileta injili moja tu, kumwamini Yesu, kutubu dhambi na kuokolewa. Wana wa Israeli wanahitaji sana maombi, wanahitaji sana kufunguliwa katika dhambi zao. Wahubiri wanaojiita wahubiri wanaozunguka kimataifa wanahitaji sasa waelekeze macho yao Israeli, wahubiri injili huko. Watu wanajitahidi, wanakwenda Waarabu, Waarabu wanakataa injili, Lakini watu wanajisukuma kwenda Uarabu kuhubiri, lakini hawaendi Israeli. Hawaendi Israeli. Israeli wanahitaji maombi, wanahitaji Injili, wanahitaji kuhubiriwa ili wapatikane mabaki watakaomwamini Yesu. Wapatikane mabaki watakaomwamini Yesu. Pamoja na kwamba taifa lote limemkataa, wapo watakaomwamini. Na tumeshuhudia kuna watu ambao wanamwamini Yesu mpaka sasa. Nikupe maneno nimalizie kwa kuonyesha Warumi 2. Paulo huyo huyo anaeleza kuhusu Wayahudi, kuhusu Israeli na Wayahudi. Warumi sura ya 2 mstari wa 28 anasema hivi: maana yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa maana yeye si Myahudi, si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara sio ile ya nje tu katika mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo katika roho, si katika andiko, ambayo sifa yake haitoki kwa wanadamu bali kwa Mungu. Sisi ni Wayahudi wa kiroho tuliomwamini Yesu. Sisi ni Israeli wa kiroho, na sifa hii hatupewi na wanadamu, tunapewa na Mungu mwenyewe. Nikwambie jambo lingine, sisi tunaitwa watakatifu. Hii kuitwa watakatifu hatupewi na wanadamu. Hii sifa haitoki kwa wanadamu, tumepewa na Mungu. Mungu anatuita sisi ni watakatifu. Kuna sifa zinazotoka kwa Mungu mwenyewe, sio kwa wanadamu. Ukimwambia mwanadamu wewe ni Mwisraeli hata kuelewa. Ukimwambia wewe ni Myahudi hata kuelewa. Sifa hii inatoka kwa Mungu. Mungu ana Wayahudi, ana Waisraeli wa kiroho, sio wa nje. Tumesoma katika sura ya 9 kwamba neno halijatanguka. Hawawi Waisraeli kwa sababu wamezaliwa Israeli. Hilo ndio Agano Jipya lilivyo. Andiko lingine Galatia sura ya 6. Galatia sura ya 6. Hebu nikuonyeshe mstari huu. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 10 mstari wa 15. Kwa sababu kutahiriwa si kitu, wala kutokutahiriwa, bali kiumbe kipya. Katika Agano Jipya kutahiriwa au kutokutahiriwa sio kitu, wala haijalishi. Kwa Myahudi au kwa mataifa si kitu, wala haijalishi. Kinachojalisha nini? Kinachojalisha ni kuwa kiumbe kipya, maanake ni kuokoka. Mstari wa 16. Na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo. Kanuni gani? Kanuni ya kiumbe kipya. Wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo, kiumbe kipya ni kuokoka. Amani na iwe kwao na rehema, naam, kwa Israeli wa Mungu. Wale wanaoenenda na kanuni ya kuokoka, ya kufanyika kiumbe kipya bila kujali utaifa, hao ndio Israeli wa Mungu. Mungu atusaidie, Mungu atubariki. Neno la Mungu liendelee kubaki kama lilivyo. Tusichepushe, tusiondoe. Nimeulizwa maswali mengi nilipofundisha kitabu cha Ufunuo. Wanasema Biblia inasema ukiondoa neno moja, wewe utaondolewa. Wewe unaliweka wapi? Mimi nimesema walioondoa sio mimi, wanaoondoa maneno katika Ufunuo wametafsiri vibaya, wameondoa. Unapotafsiri neno vibaya umeondoa. Mungu atupe neema ya kusoma na kutulia chini ya mkono wa Mungu, tumuelewe Mungu na lugha yake na anachotufundisha. Mungu atusaidie. Mungu akubariki uliyenisikiliza leo na akupe mzigo wa kuombea dunia. Yesu ni wa ulimwengu. Yesu si wa mtu mmoja wala taifa moja. Katika jina la Bwana, amen.